Iran imekanusha kuhusika na shambulio la ndege zisizokuwa na rubani ambalo liliwaua wanajeshi watatu wa Marekani na kuwajeruhi wengine 34 katika kambi ya Marekani nchini Jordan karibu na mpaka wa Syria. Rais wa Marekani Joe Biden amesema shambulizi hilo limefanywa na makundi ya wanamgambo yanayoungwa mkono na Iran yanayoendesha shughuli zake nchini Syria na Iraq. Hata hivyo, Iran imesema haitaki kupanuka kwa mzozo huo katika eneo la Mashariki ya Kati, ingawa Rais Joe Biden amesema Marekani itachagua ni lini na jinsi ya kujibu shambulio hilo. Zaidi na David Nkya.
Iran inakanusha kwamba ilihusika katika shambulio la ndege zisizo na rubani ambalo limewaua wanajeshi watatu wa Marekani na kuwajeruhi wengine 34 katika kambi ya Marekani huko Jordan karibu na mpaka wa Syria. Rais wa Marekani Joe Biden amesema shambulio hilo limetekelezwa na makundi ya wapiganaji wanaoungwa mkono na serikali ya Iran na wanaoendesha harakati zao nchini Syria na Iraq. Hii ni mara ya kwanza kwa wanajeshi wa Marekani kuuawa katika eneo hilo baada ya kutokea kwa shambulizi la Hamas Oktoba 7 dhidi ya Israel na kusababisha vita huko Gaza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Nasser Kanaan amesema shutuma hizo ni sehemu ya njama za wale wanaona kwamba ni kwa maslahi yao kuingiza Marekani katika mzozo huo.
تکرار اتهام بی‌اساس به ایران برافکنی و نیز کسانی است که منافع خود را در کشیدن مجدد پای آمریکا به معرکه تازه در منطقه و تحریک آن در گسترش و تشدید بحران می‌بینند تا از این طریق مشکلات خود را.
Kurudia shutuma zisizo na msingi, tuhuma zinazosema Iran ilihusika katika shambulio dhidi ya Marekani ni makadirio ya njama za wale wanaona maslahi yao katika kuiburuza miguu Marekani katika vita vipya katika eneo letu na kuchochea katika upanuzi wa kuingilia mgogoro na kuficha matatizo yao.
Kumekuwa na takriban mashambulizi 150 kwenye kambi za Marekani katika Mashariki ya Kati tangu kuanza kwa vita vya Israel na Hamas kufuatia mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba. Katika mji mkuu wa Jordan, Amman, mtu huyo amesema kwamba hakushangaa kuona kutokea kwa shambulizi hilo.
هذا ضرب مؤثرة جدا
Shambulio hili ni pigo kubwa kwa Marekani ambayo pamoja na nchi za Ulaya wameweka mifumo yao yote ya kijeshi kusaidia Israel. Hivyo watu wa Palestina wanapaswa kutafuta mtu wa kuwasaidia. Je, wanapaswa kuachwa peke yao katika uwanja wa mapambano dhidi ya nchi zote za Magharibi? Kwa hiyo mataifa ya Kiislamu na Kiarabu yanapaswa kusaidia, na hii haitaiathiri Jordan kwa njia yoyote.
فيجب على الأمة الإسلامية والعربية أن تساعد، وهذا لا يؤثر على الأردن بشيء.
Kwa upande wake, Rais wa Marekani Joe Biden amesema nchi yake itajibu vikali kwa namna yake ya kipekee kabisa kufuatia shambulizi hilo ambalo limesababisha hasara kubwa kwa nchi yake. Ametoa maoni yake alipokuwa huko California Kusini.
Tulikuwa na siku ngumu jana usiku huko Mashariki ya Kati. Tulipoteza askari watatu mashujaa katika shambulio kwenye moja ya vituo vyetu, na ninaomba ukimya kidogo ili kuwakumbuka askari wetu wote watatu waliouawa, na sisi tutalipiza.
Lakini Iran imekanusha kuhusika katika shambulio hilo na kutaja kwamba ni tuhuma za kisiasa. Vyombo vya Marekani vimesema kwamba shambulizi hilo limelenga kambi iitwayo Tower 22 kaskazini mashariki mwa Jordan. Baadhi ya wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona kwamba mashambulizi haya dhidi ya ngome za kijeshi za Marekani kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuirudisha nyuma Israel katika mashambulizi yake kwenye mji wa Gaza. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Asante David Nkya. Tukiachana na hayo ya Mashariki ya Kati pamoja na Marekani, turejee pembe ya Afrika. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kukutana kujadili mvutano kati ya Somalia na Ethiopia juu ya makubaliano tata ya bandari na Jamhuri ya Somaliland iliyotangaza uhuru wake. Televisheni ya taifa ya Somalia inaripoti kwamba mkutano wa leo Jumatatu utazungumzia kuhusu matukio katika pembe ya Afrika. Mgogoro huo uliochochewa na Ethiopia kutia saini mkataba wa makubaliano na Somaliland mapema mwezi huu. Makubaliano hayo yanaipa Ethiopia fursa ya kuingia katika bandari kwa ajili ya kijeshi na biashara. Somalia ambayo inachukulia Somaliland kuwa sehemu ya ardhi yake ilikataa makubaliano hayo na kuishutumu Ethiopia kwa kukiuka uhuru wake. Kuangazia hilo kwa kina, muda mfupi tu uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Monitoring Samuel Murunga.
Suala hili litajadiliwa baadaye hivi leo takribani saa 5 hivi usiku saa za Afrika Mashariki. Kuna dalili kwamba huenda tutajua zaidi baada ya hapo, lakini kwa hivi sasa ni kutarajia tu ni nini baraza hilo la usalama litasema. Mkutano huu umeitishwa na Somalia. Ukumbuke kwamba mnamo tarehe 23 ya mwezi huu Somalia ilikuwa imeandikia baraza hili la usalama la Umoja wa Mataifa ikisema kwamba kuna haja ya kuwepo kwa mkutano kujadili hali ilivyo huko baada ya Ethiopia kutia msahihi mkataba huu na Somaliland ambao umekasirisha serikali kuu ya Somalia.
Unadhani kwa mtazamo wako Sam Murunga, na namna ambavyo umekuwa ukifuatilia, labda hatua hii inaweza kubadili hayo makubaliano yaliyotiwa saini kati ya Somaliland pamoja na Ethiopia?
Kidogo kwa maoni yangu sidhani kwamba mkutano huu utaweza kubadili nia ya Ethiopia na Somaliland. Ukumbuke kwamba tushapata ripoti ama kumekuwepo na mikutano mingine. Umoja wa Mataifa ya Kiarabu umezungumzia jambo hili na kuisuta Ethiopia kwa kutia msahihi na Somaliland. Vile vile ukumbuke kwamba viongozi wa IGAD pia walikuwa wamekutana kule Uganda na wakatamkia jambo hili, lakini Ethiopia imedharau ama imepuuzilia mbali matamko ambayo kidogo yametoa mwito kwamba nchi hiyo ifikirie au iachane na mkataba huu na ingie kwenye mazungumzo na serikali kuu ya Somalia. Ukiangalia hayo sasa, ndipo naweza sema kwamba kidogo ndani kwamba tamko lolote la baraza hili la Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa litaweza kubadilisha nia ya Ethiopia na Somaliland. Ukumbuke hapo jana pia chama tawala kule Ethiopia kilikuwa kimetoa ripoti kusema kwamba kina nia au kilikuwa kinaitia serikali moyo kwamba iendelee na mkataba huu, na hayo yananifanya nifikirie kwamba kidogo tamko tu la baraza hili la Umoja la Usalama la Umoja wa Mataifa kivyake halitaweza kuiwezesha ama kuifanya Ethiopia ijiondoe kwa mkataba huu.
Unadhani kwa nini serikali ya Somalia pale Mogadishu haitaki kuunga mkono makubaliano haya ya Somaliland pamoja na Ethiopia kuruhusu kutumia sehemu ya ardhi yake kwa shughuli za kijeshi na hata za kibiashara? Kigumu hapa ni nini?
Jambo kubwa hapa ni kwamba sio serikali kuu ya Somalia tu, bali hata wananchi wengi wa Somalia kidogo wamepinga mkataba huu au makubaliano haya. Na ukumbuke wiki iliyopita kulikuwa na maandamano kule Mogadishu na maeneo mengine ya Somalia, hata kulikuwa maeneo ambayo yamesimamiwa na kundi la waasi ama kundi la kigaidi la Al-Shabaab, na watu wote walikuwa wanasema kwamba hawafurahii jambo hili kwa sababu kwao ni kama Ethiopia imekiuka maadili ya eneo la Somalia, na wakasema kwamba ripoti ambazo zinasema kwamba Ethiopia itaitambua Somaliland kama nchi huru ndilo jambo kubwa ambalo limekasirisha serikali ya Somalia na wananchi wengi wa nchi hiyo.
Ethiopia imekwisha kujibu ama imeshasema lolote, lakini hapo hapo cha kujiuliza hapa Samuel Murunga ni kwamba je, huenda suluhu itapatikana kwa nchi hizi zote tatu kama kutotokea tamko litakalotolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au wao kwa wao? Unaona Somalia, Somaliland na Ethiopia wakija pamoja na huu mkataba ukavunjwa kwa sababu Somalia haiungi mkono, na kama ulivyosema wananchi kadhalika, huku bado Somalia ikisema kwamba Somaliland ni eneo lake na si eneo huru kama Somaliland inavyojitangaza.
Kwa hivi sasa ni vigumu kusema jambo hili litaishia aje, lakini kumekuwa na shinikizo kubwa kutoka kwa pande mbalimbali za kimataifa. Ukumbuke kwamba hata mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia alikuwa ameliongelea akisema Ethiopia inafaa ijiondoe kwa makubaliano haya na ianzishe mazungumzo na serikali kuu ya Somalia ili kupata suluhu ya kudumu. Lakini kwa hivi sasa ni vigumu kusema ni vipi mambo haya yataisha, sababu ukiangalia uongozi wa Somalia na vile vile uongozi wa Somalia wote wanasisitiza kwamba wana nia ya kuendelea au ya kutimiza makubaliano haya, lakini kuna matumaini ya kwamba kunaweza kuwa na suluhu ya kidiplomasia, sababu rais wa Somalia amesema hapingi Ethiopia kutumia eneo lake kwa shughuli za kijeshi la wanamaji na vile vile shughuli za kibiashara, lakini akasema jambo ambalo wanapinga ni kwamba mazungumzo ama makubaliano hayo ambayo Ethiopia imefanya na Somaliland ndiyo jambo ambalo ni tashwishi. Akasema kwamba kukiwepo na nia njema kutoka kwa eneo la Ethiopia ama kwa upande wa Ethiopia ili wazungumzie mambo hayo, huenda kutakuwa na suluhu ambayo bado itaweza kuipa Ethiopia nafasi ya kutumia maeneo ya Somalia bila kuwepo na tashwishi kama ilivyo hivi sasa.